Majina naitwa Joseph Makene, ni meneja wa upimaji. Shirika la Viwango Tanzania lina maabara 9 ambazo zinatumika katika uchunguzi wa bidhaa mbalimbali, lakini pia kuna maabara ambayo inatumika katika ugezi wa vipimo mbalimbali. Tuna maabara ya kupima bidhaa za nguo na ngozi ambayo hii inaitwa Cotton Textile and Leather Laboratory. Lakini pia tuna maabara ya kupima vifaa vya kikemikali, bidhaa za kikemikali, hii inaitwa Chemistry Laboratory. Hii maabara inapima vipodozi pamoja na bidhaa zote za petroli. TBS pia ina maabara ya microbiolojia. Maabara hii inafanya uchunguzi wa uwepo wa vimelea vya magonjwa katika bidhaa zote ambazo zinapatikana hapa nchini. Tuna maabara ambayo inafanya uchunguzi wa kemia ya chakula. Hii inaitwa Food Chemistry Laboratory. Lakini pia shirika la Viwango lina maabara tatu ambazo ni za uhandisi. Tuna maabara ya uhandisi umeme ambayo inafanya uchunguzi wa vifaa vyote ambavyo vinahusiana na umeme pamoja na electronics kama simu, TV, kompyuta na kadhalika. Tuna maabara ya uhandisi mitambo, Mechanical Engineering Laboratory. Hii inafanya uchunguzi wa bidhaa za kiuhandisi, za kimitambo. Pia tunayo maabara ya ujenzi. Maabara hii inapima bidhaa zote za ujenzi kama mabomba ambayo yanatumika katika kupitisha maji na maji ya kutumia pamoja na waste water katika majumba yetu na miradi yote ambayo ni ya barabara na kadhalika. Pia maabara hii ya ujenzi inapima bidhaa zote za lami ambazo zinatumika katika ujenzi wa barabara zetu. Lakini pia shirika la Viwango lina maabara ya kupima vifungashio. Hii maabara inaitwa Packaging Technology Center. Vifungashio vya bidhaa zote ambazo zinapatikana hapa nchini zinafanyiwa uchunguzi katika maabara hii. Maabara ya tisa ni maabara ambayo nimesema ni maabara ya ugezi ambayo inafanya ugezi wa vipimo vyote ambavyo vinatumika katika uzalishaji viwandani pamoja na katika hospitali zetu. Shirika la Viwango maabara zake ziko katika ofisi za makao makuu ya shirika la Viwango ambazo zipo katika makutano ya barabara ya Morogoro na Sam Nujoma. Maabara hizi zina vifaa vya kisasa kabisa vya uchunguzi na wataalamu waliobobea katika kufanya uchunguzi huu. Niwakaribishe katika maabara zetu na.
Vyote vyote.
Okay. Katika maabara hii pia tunapima kofia za pikipiki pamoja na kofia za ujenzi. Katika kofia za pikipiki tunaangalia ugumu wa hii kofia. Tunaiweka katika mashine. Hii mashine kofia itatoka juu mpaka chini kwenye mashine. Ikigonga pale ikapasuka, hii kofia itakuwa haijakidhi ubora. Vile vile kuna kitu kinaingia hapa, kigonga kikadumbukia ndani, itaonyesha kwamba hii kofia haina ubora kwenye penetration. Tunaangalia impact, tunaangalia penetration katika hii kofia za pikipiki. Na tumekuwa tukijitahidi sana, tunadhibiti kofia ambazo hazina ubora. Vile vile katika maabara hii kama nilivyosema pale mwanzo, tunapima nondo. Tuna mashine ya kisasa ambayo ina uwezo wa kupima nondo mpaka diameter ya milimita 60, alafu mashine yenyewe ina kilonewton 2000. Katika nondo tunapima tensile strength, tunapima yield strength, tunapima elongation, vile vile tunapima bending. Na bila kusahau kabisa tunapima chemical composition, kwamba hiyo nondo imetengenezwa kwa material gani.
Kama kaboni, manganese, sulfur na vingine. Yeah. Vile
Dada, tusaidie sauti huko. Endelea.
okay. Katika maabara hii ukiangalia vile vile tunaona kuna mabati pale kwa mbele. Yale tunaita ni metal roofing tiles ambao yalikuwa maarufu sana kwa jina la msauzi. Yale tunapima, tunaangalia ile coating ya juu pale, kuna yamekuwa coated na aluminium zinc. Kwa hiyo tunaangalia aluminium zinc ipo kiasi gani. Vile vile tunaangalia unene wa bati ambayo inaitwa geji. Kwa hiyo tunaangalia kama geji ya bati iko sawa, je, inakidhi viwango au haikidhi. Alafu tuna bati la kawaida vile vile, lile tunaangalia ile rangi yake ya juu haitoki. Vile vile rangi, unene wake wa rangi je, uko sawa, na pia tunaangalia unene wa bati lenyewe kama geji.
Kwenye pikipiki pale nini hasa mnapima? Tumeangalia, tumeona kwenye kofia waga mnaitest kwa kuipiga na kitu labda kuona kama inapasuka au vipi kwa pikipiki.
Okay. Katika pikipiki tunaangalia kwanza kama breki zinafanya kazi katika pikipiki. Alafu cha pili tunaangalia moshi wa pikipiki. Katika pikipiki unajua moshi wa pikipiki unatoa kaboni, hydrocarbon, vile vile na kaboni, yani katika carbon tunaangalia carbon monoxide, carbon dioxide, vile vile na hydrocarbon. Alafu vile vile katika pikipiki tunaangalia unene wa pikipiki, tunasema upana wa pikipiki. Vile vile tunaangalia urefu wa pikipiki. Urefu wa pikipiki katika viwango vyetu hautakiwi kuzidi mita 2. Sawa. Alafu kuna vitu vya usalama katika pikipiki. Je, indicators zinafanya kazi, taa za mbele zinafanya kazi. Umeona? Kwa hiyo vyote hivyo tunaangalia usalama na performance nzima ya pikipiki kwa ujumla.
Magari, magari.
Naam. Okay. Magari yanapimwa mjini kidogo sasa.
Mm,
Wale ndio wanaongelea magari.
sawa.
Hamna changamoto mnazokutana nazo katika upimaji wa hivyo vifaa?
Changamoto gani mnakutana nazo katika upimaji wa vifaa ambavyo vinakuja kwenye maabara yenu?
Okay. Kwa changamoto kidogo vifaa tunavyokutana navyo, labda inaweza ikaja pikipiki haiwaki, labda ikiwa haiwaki, kumbe tunaangalia tatizo ni nini. Unaweza kukuta labda tatizo ni mafuta, umeona, au betri haijaunganishwa. Kwa hiyo inabidi tena tutafute mafundi, tuongee na mwenye pikipiki aje alete mafundi. Kama ni betri aje aunganishe betri, kama ni mafuta aweke mafuta, lakini kama ni ubovu ule kidogo inakuwa ni failure ya moja kwa moja. Umeona, hatuwezi tukamruhusu aje kutengenezea hapa. Inawezekana hizo zilizopo kule zikawa ni mbovu zaidi kuliko hii aliyoleta hapa. Ndio.
Bidhaa gani ngumu sana ambayo mnaona yaani bidhaa gani ambayo ni ngumu sana kuitambua kama ni feki au ni iko katika ubora?
Okay. Hapa bidhaa ambayo ni ngumu kuitambua ni sana sana ni mabati. Mabati inahitajika tuyafanyie, mabati na nondo inatakiwa mpaka kweli tuyafanyie testing, na testing yake ni kuyasubject katika mashine moja kwa moja, lakini tukitumia mashine tunapata urahisi zaidi, na tunashukuru uongozi wa shirika la viwango katika mashine tunajitahidi sana kwa vizuri. Ndio.
Sawa. Unatoa ujumbe gani kwa wanaoingiza bidhaa zao kutoka nje na wale wengine ambao wanahitajika kutumia maabara yenu?
Okay. Kwa watu wanaoingiza bidhaa kutoka nje ya nchi, jambo la kwanza ninachoshauri, kabla hajaingiza hiyo bidhaa, inatakiwa atafute kiwango, anunue kiwango au eza cha kimataifa au hivi vya kwetu. Akishanunua viwango, aangalie je, product yake inakidhi ubora wa viwango, na kama ikiwa ni sio physical, inahitajika ni maabara, aje apime kwanza hiyo product moja. Akishapima kama ika comply, anunue sasa hiyo bidhaa ndo aanze kuuza. Asije akaanza tu moja kwa moja analeta mzigo, kumbe mzigo hau comply. Alafu kingine kwa hawa watu wa majumbani, wajenzi, makontrakta, tunawashauri waje wapime bidhaa zao hapa, maana kuna vifaa vya kisasa. Alafu vile vile majibu yetu ni reliable, na maabara yetu bila kusahau ipo accredited katika mashine za, tuna mashine za hardness na tupo tunategemea kuwa accredited katika mashine mbalimbali, na tuna watu ambao wana ujuzi wa kutosha.
Kwa hiyo tunawashauri watu waje waangalie, wapime nani bidhaa zao kama zinakidhi ubora.
Sawa, nadhani inatosha.
Sio labda niulize
Kuna mashine kidogo pale.
Mm?
majibu ya baada ya vipimo yanatoka muda gani? Kama mtakuja kupima pikipiki zake au amekuja kupima nondo zake, mnatumia muda gani kutoa majibu?
Yeah, okay. Kwa maabara, kwa shirika letu la viwango huwa tunasema tuna client standard charter kwamba mteja anatakiwa apate majibu yake ndani ya siku 3, lakini kutokana na masuala ya kibiashara huwa tunajitahidi mteja anapata majibu yake hata ndani ya siku hiyo hiyo anapata majibu yake, maana tunaweza kusema mpaka siku 3 alafu labda na majibu mmeshapima. Maana sisi vipimo vyetu huwa havichukui siku nzima labda. Kwa hiyo hizo siku labda kukiwa kuna bidhaa nyingi ndio tunafika mpaka huko siku 3, lakini tunajitahidi siku hiyo hiyo au siku ya pili tunatoa majibu.
Okay, asante.
Mhm.
Nilikuwa nasema vile vile maabara ya ufundi mitambo tunahusika na upimaji wa magodoro. Katika magodoro, kwa mfano katika hii mashine tunaangalia compression. Umeona ugumu wa godoro. Godoro lina, unapolibonyeza godoro, je, linarudi kwa kiasi gani? Likienda lisiporudi, hilo godoro linakuwa halijakidhi ubora, au limerudi lakini kwa kiwango ambacho sicho cha kawaida, inakuwa halijakidhi ubora. Alafu vile vile katika godoro tutaangalia density ya godoro. Ukienda kununua godoro huwa wanauza kwa kusema kwamba hii ina density 22, labda hii ina density 26. Kwa hiyo huwa tunaangalia kwamba je, hili godoro linakidhi kiwango katika density. Tunapima vile vile na hii kama nilivyowaambia katika compression. Yeah, okay.
And then
Hizi ni mashine za kupima ugumu wa chuma. Katika ugumu wa chuma tuna mashine wote, mashine tatu. Hii inaitwa Brinell Hardness Tester, hii inaitwa Rockwell Hardness Tester na hii ya mwishoni inaitwa Vickers Hardness Tester. Hizi mashine zetu zimethibitishwa kwamba zinatoa majibu ambayo yako sawa, hazina shida. Katika hii ya Brinell tunapima bidhaa ambazo kidogo sio ngumu sana. Hapa tunapima kama majembe, chuma za kawaida, unaona. Vile vile hii tunapima chuma ambazo ni ngumu na za kawaida inapima, na ile vile vile na ile Vickers nayo inapima chuma ambazo ni ngumu vile vile na za kawaida zinapima. Katika hizi mashine tatu tunapima majembe, bidhaa zote za kilimo, vile vile tunapima koleo, tunapima spring za magari na wembe vile vile tunatumia mashine hii ya Vickers kutokana na kiwango kinavyotaka kuangalia ugumu wa hivyo vitu.
Hapa naona mna maswali.
Kwa hiyo swali langu.
Katika bidhaa ambapo ikija kama yes.
anza.
Okay. Bidhaa ambapo ikija kama ni mpya hapa kwetu,
Shika mlango.
bidhaa ikiwa ni mpya na hapa kwetu hatuna kipimo, huwa tunajitahidi kuangalia ni kitu gani tunaweza tukapima. Huwa ni vigumu sana bidhaa ikaja alafu ikawa hauna kipimo kabisa chochote cha kupima. Huwa atakwambia hata kama kuna labda ni ndefu kiasi gani, standard itakwambia labda inatakiwa urefu usizidi, uzito usizidi, labda kuna chemical composition labda iwe kiasi gani, tutapima vile. Tuna vile vile tuna mashine ya kupima matairi ya aina zote, matairi ya magari. Okay, mashine hii ina uwezo wa kuangalia tairi. Je, hilo tairi likikutana na labda na chuma au na jiwe, kwamba lina uwezo wa kustahimili lisiweze kutoboka. Kwa hiyo tutapima hapa tairi hii inanyanyuka juu, alafu tairi inashuka chini, ikishashuka chini inakuja kuna kitu kama hichi hapo. Hiyo inaitwa planter na mashine inaitwa tire planter. Tairi ikisukuma kwa chini, kuna energy tunaangalia kwamba kiasi cha nguvu hii ikizidi kwa tairi kama hii ikizidi, ikifika kwenye energy ya 294 na haijapasuka, tunasema hiyo tairi imefaulu.
Lakini ikipasuka katika energy ambayo itakuwa ni chini ya hiyo, hiyo tairi inakuwa haijakidhi kiwango. Vile vile kuna testi nyingine, tairi inakaa kwa hapa. Ukishaiweka hapa tairi, hii tunasema bed and unseating, kwamba tairi inaangaliwa uwezo wake wa kuchomoka kwenye gari, kwamba inapokutana na barabara labda sio nzuri. Kwa hiyo tunaitesti vile vile na mashine hii hapa. Ndio.
Mimi na swali hapa. Tunafahamu kila kiwanda kinazalisha labda bidhaa kutokana na wateja wake. Kwa hiyo ubora unategemea na yule ambaye anaenda kununua. Nyinyi vipimo vyenu mnavifanya kwa labda kama hiyo tile unayozungumzia. Kuna kiwanda labda kinatengeneza tile ambayo ina ubora wa chini kutokana na mteja wake anaenda kumuuzia. Vipimo vinafanana kwa kila tile, kwa sababu kuchukua kuna wengine mpaka matangazo yao yanaonyesha tile inatoka labda kwenye ndege inaanguka kwenye mawe, lakini tile linakuwa bomba. Lakini kuna wengine tile zao wanatengeneza kutokana na wateja wao wanaowauzia. Sasa tunataka tujue labda vipimo vinakuwa tofauti na zile bidhaa ambazo zinaletwa hapa kwenu kwa ajili ya vipimo.
Yeah. Okay. Unajua unapoongelea tairi unaongelea ni maisha ya watu. Katika tairi zinawekwa katika daladala, tairi zinawekwa katika gari binafsi. Sawa. Sasa katika kiwango chetu cha tairi, tunapopima tairi huwa kwamba tunasema tairi hii inatakiwa iwe na uwezo huu kuanzia huu. Sasa katika hivi viwanda vikubwa, labda viwanda vikubwa au wazalishaji wakubwa wa matairi wenyewe wanaweka kitu kinaitwa extra. Umeona? Lakini kiwango kinasema lazima wote mfike kuanzia hapa. Sawa. Kwa hiyo wale wanaweka extra, ila katika kiwango cha matairi hatuangalii kwamba huyu ni mzalishaji mdogo anataka kumuuzia nani. Tunaangalia watu wote kwamba huyu mtu anatakiwa anunue tairi, maisha yake yawe salama kwa muda wote atakao kuwa anatumia tairi hiyo. Ndio.
Nimeelewa.
Maabara hii inahusika katika upimaji wa vifungashio mbalimbali vinavyotumika katika kubebea bidhaa, kutunzia na kusafirishia. Maabara hii ina sehemu kuu mbili. Kuna sehemu ni maabara kwa ajili ya upimaji wa vifungashio kwa ajili ya kusafirishia, lakini pia tuna maabara ya kuangalia properties mbalimbali ya malighafi ambazo zinatumika kutengenezea vifungashio.
Amemaliza.
Sasa utuoneshe mashine za kutengeneza vifungashio.
Tukianza na maabara inayotumika katika upimaji wa vifungashio vinatumika kusafirishia, tuna mashine mojawapo ni mashine ya drop impact testing machine ambayo ni hii hapa. Hii inatumika katika kutesti container mbalimbali zinazotumika katika kubebea, katika kusafirishia product mbalimbali. Mashine hii inaangalia zile package ambazo za kusafirishia kwa namna gani? Kwa namna kwamba ya kuidondosha kutoka katika height fulani ambayo imekuwa declared kwenye viwango vyetu. Endapo utaidondosha kutoka kwenye ile height ambayo imekuwa declared kwenye viwango husika, then baadaye uta assess hiyo container yako imekuwa na damage yoyote au haina. Na testi yake inafanyika katika utatesti kwenye kona ya container, utatesti kwenye edges, utatesti kwenye flat, alafu baadaye una assess. In case kama kuna any damage, basi utaripotia kwamba container baada ya kufanyia test ya drop test imetokea damage. Container yetu ni hii hapa, ambao kabla ya kufanya chochote utareset height yako ambayo na imekuwa declared kwenye standard, alafu then ukisha reset utaweka ile container yako kwenye hiyo sehemu ambayo inakaa ambayo ni hii hapa. Utaweka container yako hapa, alafu utadondosha kama hivi itakavyokuwa. Sasa hii utaifanya katika step mbalimbali.
Hapo nitakuwa na angalia nitaangalia katika damage kwenye flat areas